Hujambo na karibu mtazamaji wangu mpendwa, hiki ni kipindi cha Kiswahili Kitukuzwe. Tunaendeleza mada ya fasihi simulizi na tunaangalia fomyula ya kumalizia. Kipindi kilichopita tuliangalia fomyula ya kuanzia au ya kuanza, na tukaangalia mifano tofauti tofauti ya fomyula za kuanza na pia tukaangalia umuhimu wake. Leo hii tunajikita katika fomyula ya kumalizia au miishio maalum au kuhitimisha. Pia tunaangalia mifano ya aina za fomyula za kumalizia na baada ya hapo tunaangalia umuhimu wake pia. Kwa hivyo andamana nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Aina za fomyula za kumalizia, kuna mfano wake wa kwanza, kuna hadithi yangu inaishia hapo. Kwa hivyo mtambaji anapomaliza kugana hadithi yake ama ngano yake, anaambia hadhira kuwa hadithi yake imeishia hapo, hadithi yangu imeishia hapo. Pili, anaweza sema tangu siku hiyo. Kwa mfano anaweza sema tangu siku hiyo kuku na mwewe hawajawahi sikizana, ama kuku na mwewe hawajawahi sikizana tangu siku hiyo. Hivyo. Tatu, na ni ya mwisho, wakaishi raha mstarehe. Labda wahusika walikuwa na korofishana, lakini mwishowe wakaweza kusikizana. Kwa hivyo wakaishi raha mstarehe. Hiyo mifano tatu ni mifano ya fomyula za kumalizia. Ukiweza ona mojawapo katika hadithi yote, bila shaka jua ni fomyula ya kumalizia. Na pia huja kwa mtihani. Unaweza ulizwa taja mifano tatu ya fomyula za kumalizia katika ngano. Kwa hivyo bila shaka utaweza kupata kama utatilia hizi mifano tatu maanani. Tuangalie umuhimu wa fomyula ya kumalizia. Umuhimu wa fomyula ya kumalizia. Kwanza, huashiria mwisho wa hadithi, huonyesha kuwa hadithi imefikia mwisho. Huo ndio umuhimu wa kwanza wa fomyula ya kumalizia. Unaposikia mtambaji anasema hadithi yangu inaishia hapo, bila shaka ameweza kuhitimisha hadithi yake, amefika mwisho. Kwa hivyo umuhimu wa fomyula hiyo ni kuonyesha kuwa hadithi imefika mwisho. Pili, hutoa hadhira katika ulimwengu wa hadithi hadi ule halisi. Yaani inaweka mpaka kati ya ulimwengu halisi na hadithi. Kwa hivyo kumbuka, katika fomyula ya kuanzia tulisema kuwa inachukua hadhira akili zao na kuwapeleka katika hadithi na kuwatoa katika ulimwengu halisi. Lakini sasa hadithi ikishakamilika, fomyula ya kumalizia inatoa akili ya hadhira kutoka ulimwengu wa hadithi na kuwarudisha katika hadi ule halisi. Umuhimu wa tatu, fomyula ya kumalizia humpisha au humpa fursa mtambaji anayefuata. Labda watambaji ni wawili, watatu, wanne. Kwa hivyo huyu akishamaliza wakati wake kutamba, anampisha mwingine. Kwa hivyo akionyesha kwa kutumia fomyula ya kumalizia, huyu mwingine atajua bila shaka ni wakati wake wa kuingia kwenye jukwaa ama wa kuanza kutamba. Nne, hupisha shughuli inayofuata, kupisha shughuli inayofuata. Labda kulikuwa na shughuli kadha wa kadha. Kwa hivyo fomyula ya kumalizia itaonyesha kuwa hadithi imekamilika, kisha shughuli ingine ifuate. Tano, kutoa funzo la hadithi kwa muhtasari. Baada ya hadithi huwa na funzo. Kwa hivyo mtambaji akishapeana fomyula kwa kumalizia, jambo ambalo litafuata bila shaka litakuwa funzo la hadithi kwa muhtasari. Hadithi inafundisha nini? Mwisho, huipa hadhira nafasi ya kupumzika baada ya kuwa makini kwa muda. Kwa hivyo kumbuka, hadhira imekuwa makini huo muda wote. Baada ya kumaliza hadithi, mtambaji akimaliza hadithi ataonyesha fomyula ya kumalizia, kisha hadhira itaweza kupumzisha akili zao kwa kuwa makinifu kwa muda mrefu. Kwa hivyo kufikia hapo mtazamaji, huo ndio umuhimu wa fomyula ya kumalizia, na pia ni swala ambalo huja kwa mtihani kila wakati. Kwa hivyo hoja ndio hizo. Ukiulizwa umuhimu wa fomyula ya kumalizia au mifano ya fomyula ya kumalizia, bila shaka utaweza Kung'amua hilo swali. Utaweza kupata alama zote kwa zote. Shukran, na tukutane katika kipindi kijacho. Kipindi kijacho nitaguzia umuhimu wa matumizi ya nyimbo katika ngano au utambaji wa hadithi. Mbona watambaji hushirikisha nyimbo, hutumia nyimbo katika uganaji wao au katika utambaji wao wa hadithi. Kwa hivyo tutaangalia hiyo, na pia tuangalie umuhimu wa tanakali za sauti ama onomatopoeia katika ngano. Tuone ina manufaa gani katika ngano. Tukutane kipindi kijacho.